This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nimekuwa nikiongea kuhusu the mystery of persistent intercession, kwa sababu nimeestablish kibibilia ya kwamba uombezi si uombezi kama ni wa dakika moja. Uombezi si uombezi kama ni wa kuomba jambo moja na kuachilia. Yesu ametuonyesha mifano katika kitabu cha Luka 11, kama vile nilileta mfano, Yesu mwenyewe ndio ambaye alitoa mfano ya mtu ambaye alitaka kupewa chakula, alitembelewa usiku na hakukuwa na chakula, akabisha akabisha kwa rafiki yake na akabisha, rafiki yake akamwambia kwa usingizi, akasema hapana, nisaidie, wewe ndio una mkate wangu wa rafiki yangu. Na baadaye huyo mtu akasimama akampa huo mkate. Bwana asifiwe sana. Pia Yesu mwenyewe ndio alisema katika kitabu cha Luka ya kwamba inatupasa sisi kuomba bila kukata tamaa. Inatupasa kuomba bila kukata tamaa katika Luka 18 mstari wa kwanza. Na kama Yesu ndio alifunza, na yeye maisha yake yakawa ni ya maombi, si maombi ya siku moja, si maombi ya siku mbili. Luka hii inatuonyesha maombi yalikuwa siku 40. Pia Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo, hata Marko, vile Yesu alikuwa anaamuka asubuhi mapema anaenda maombi. Biblia inasema wakati mwingine alikuwa analala katika maombi. Haya si maombi ambayo ni maombi ya dakika moja ama mbili, ni maombi ambayo yana engagement na Mungu na njia ya kugojea, kuongea na Mungu na kungojea na kurudia tena. Hiyo ndio inaitwa intercession. Pia intercession tunajua ya kwamba ni maombi ambayo tunaomba kwa niaba ya, tunasimama mbele ya Mungu kwa niaba ya wale wengine. Kwa hivyo nataka kusema kwamba uombezi ndio generate nguvu za kuzaa makusudi ya Mungu. Uombezi ndio ugenerate nguvu za kuzaa makusudi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hana ali persist kila mwaka wakienda maombi, anaomba. Haleluya. Anaenda maombi. Wakirudi wakati mwingine anaenda maombi. Hakuchoka na hayo maombi, alizidi kuomba kila wakati, kila wakati wakienda. Na haya maombi saa ingine unaweza ona kama yanachosha, lakini ni maombi ambayo yana neema kubwa sana, wa ndugu na wadada. Unaweza ona kama ni maombi ambayo yanakuchokesha, lakini ni maombi ambayo yana neema kubwa sana. Hana hakuchoka kuenda mbele za Bwana. Hana hakukasirika ati ya kwamba Mungu amekawia, lakini alizidi kuomba mbele za Bwana. Na in summary, nini tunaona? Tunaona ya kwamba kumbe Mungu alikuwa anahitaji mtu ambaye anaweza kushiriki na yeye kutimiza makusudi ya kuinua kuhani mwingine, kwa sababu wakati huo Eli kuhani wa mwaka alikuwa amepotoka pamoja na nyumba yake. Kwa hivyo moyo wa Mungu ulikuwa na huzuni, ulikuwa unatafuta. Nataka kuambia kitu kimoja very important, ya kwamba sababu maombi ndio utuleta mbele za Bwana, utusaidia kuonekana mbele za Bwana. Kwa maombi tunakuja mbele za Bwana, na kwa hivyo inatusaidia kuonekana mbele za Bwana. Kwa hivyo maombi ya Hana yalimsaidia kuja mbele za Bwana na kuonekana mbele za Bwana. Naye Mungu upande ule mwingine alikuwa na desire ya kuweza kuwa na kuhani. Na wakati huyu mama aliomba mtoto wa kiume, na nafikiri Mungu kama anasemaga haleluya, alisema haleluya. Mungu alifurahia sababu anatafuta kuhani mwanaume na mama anaomba mtoto wa kijana. Hapo hapo Mungu akajionea mtu. At the same time, don't forget ya kwamba Mungu alikuwa anatafuta nabii wa kureplace nabii Eli. Alikuwa anatafuta nabii, na hapo hapo Bwana akajionea, huyu mama anaomba kwa sababu ya mtoto, na upande wangu ninahitaji nabii, nitampa huyo mtoto. Hapo hapo Bwana akajionea mumina mafuta wa mfalme. Kama vile mnajua, by that time Waisraeli hawakukuwa na mfalme wa kweli. Sauli alikuwa ameanza kupotoka, lakini Mungu alikuwa anatafuta mtu ambaye wanaweza kucooperate na yeye ili wamiminie mafuta mfalme mwingine. Tunajua hadithi hiyo katika Samueli wa kwanza chapter ya 7 ya kwamba sorry, si chapter ya kwamba ya 7, lakini tunajua hadithi hiyo ya kwamba Samueli akatumwa aende nyumba ya Jesse akamiminia Daudi mafuta. Bwana asifiwe sana. Kile tunaona pia ni hapo chapter ya 7, Samueli wa kwanza chapter ya 7, ni vile huyu kuhani Samueli alivyowaleta watu wa Mungu pamoja na akawaambia wainue madhabahu kule Mispa, kwa sababu watu wa Mungu walikuwa wamepotoka. Walimwambia tuna miaka 20. Mstari wa pili inasema, and it came to pass while the ark abode in Kiriath Jearim that the time was long, for it was 20 years, and all the house of Israel lamented after the Lord. Kumbe Mungu alikuwa anasikia kilio cha watu wengine wakilia, anatafuta atacooperate na nani kuleta kuhani ambaye atawarejeza watu katika njia za Mungu. Ninaomba hata wewe katika jina la Yesu uguze moyo wa Mungu kwa maombi yako, upokee zaidi ya yale unaomba. Hana alipokea zaidi ya yale alikuwa anaomba. Pia Hana akawa mshirika wa Mungu, akawa mshirika wa Mungu katika makusudi ya Mungu. Mungu akajipatia kuhani mtakatifu, kuhani mzuri, kuhani ambaye si kama Eli, ambaye angemtumia kumtuma akamiminia mafuta mtumishi wake. Ninaamini katika jina la Yesu ya kwamba ndugu na dada, unaweza kuwa umekuja mbele ya Mungu hapa Mispa kuomba kwa sababu ya mahitaji yako, lakini nataka kukuambia maombi hayo naomba yanakuleta mbele za Mungu, naye Mungu ana mahitaji yake ambayo anataka kushiriki pamoja na wewe ili atimize makusudi yake. Nataka kukuambia uombezi ni neema ambayo utushirikisha katika makusudi ya Mungu. Yale mambo Mungu anataka kutimiza, yeye utimize pamoja na waombezi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi muombezi, nitumie neno hili, ni mzalishaji wa makusudi ya Mungu. Yeye ni mshirika wa kuweza kumsaidia Mungu kutimiza yale ambayo anataka kutimiza. Muombezi ndio ambaye anakuwa ni mshirika wa kuweza kumsaidia Mungu kutimiza makusudi ya moyo wake. Kama hivyo nime summarize mambo ya muombezi. Mama ya Samueli anaitwa Hana. Muombezi pia ni mshirika wa kuweza kubring to reality hayo ambayo ni ya dhamana katika moyo wa Mungu na yamo katika moyo wa Mungu. Muombezi ndiye ukose Mungu kuyaleta into reality. Kama hii mambo vile nimeanalyze mambo ya Hana, basi muombezi ndio ambaye akishaguza moyo wa Mungu, naye Mungu ana release, ana bring to reality makusudi ya moyo wake. Kile Mungu amekusudia na kile Mungu ametaja, amenena, kinaweza kuwa, wandugu na wadada, hakijakuwa manifested, lakini muombezi ndiye ambaye uguza moyo wa Mungu, ndiye Mungu a release the manifestation ya the desire of his heart. Kama vile nimetoa mfano na mama ya Hana, I mean ya Samueli Hana. Mungu alikuwa anataka kufanya kitu katikati ya wana wa Israeli, lakini ni mpaka Hana alipoingia kwa maombi akaguza moyo wa Mungu, naye Mungu akaanza kumanifest mambo katika ulimwengu yale ambayo alikuwa amepanga. Ole wetu sisi wanadamu wakati tunapokataa kuwa waombezi. Ole wa kanisa linapofikiria limetosheleka, linakataa kwenda mbele za Bwana kwa maombezi, kwa sababu huwa lina miss utajiri mkubwa kutoka katika moyo wa Mungu. Huwa kanisa lina miss mambo makubwa hayajaonekana na watu, mambo makubwa hayajaingia katika mawazo ya watu, mambo makubwa hata masikio hayajasikia.
Na Biblia inasema katika Waebrania, hayo ndiyo Mungu ametuwekea sisi. Lakini wandugu na wadada, hatuwezi kuyapokea mpaka kuwe na mtu ambaye ataweza kuunlock huo mlango wa kiroho. Na sasa muombezi ndio tunaona ya kwamba amepewa neema hiyo ya kuunlock uwezo huo wa kiroho wa kuunlock, if you know what I mean. Kuna mambo ya Mungu yamo. For example, mwombezi Danieli katika Danieli chapter ya 9, alipokuwa anasoma chuo akagundua ya kwamba walitakikana wakae uhamishoni miaka 70, na miaka 70 ilikuwa inapita. Kwa hivyo katika kalenda ya Mungu walikuwa wameshafika miaka yao ya kutoka katika utumwa. Lakini hiyo manyororo ya utumwa ya Babylon haikukuwa inafunguka mpaka Danieli alipoenda kwa maombi. Mstari wa 3 wa 4 wa 5 inasema Danieli akaanza kuomba, akaconfess dhambi zake na za watu wao, akaanza kumsihi Mungu mpaka nguvu za Mungu zikawa released, wana wa Israeli wakaweza kuachiliwa kutoka katika utumwa kule Babylon. Wandugu na wadada, maombi ambayo unaomba inaweza kuwa ni maombi juu ya watoto wako, lakini maombi hayo yanaweza unlock mambo makubwa katika familia yenu. Hallelujah. Yanaweza, hiyo maombi yako inaweza guza Mungu i-unlock mambo makubwa katika kanisa. Mungu ni kuwa huwa anangojea ni nani atakayeingia katika nyua zake, nani atakayeingia mbele yake, nani ataitana. Amesema itana na wewe utaitikwa. Mtu anisaidie kusema haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jambo lingine ambalo nataka kuleta, basi tunaona uombezi ni kama ugenerate uchungu wa uzazi wa makusudi ya kiroho, kwa sababu tunajua vizuri ya kwamba wakati ambapo tunaomba, tuna release nguvu katika spiritual womb ya kiroho. Yale mambo ambayo Mungu amekusudia kuyatenda ni kama mtoto yuko ndani ya tumbo ya mama yake, lakini hakuna nguvu ya kuzaa, kama vile Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, hakuna nguvu ya kuzaa. Tunapoomba tuna generate hiyo power ili womb ya kiroho iweze kurelease makusudi ya Mungu. Mambo watu hawajaona, mambo watu hawajasikia. Na Biblia inatuonyesha watu wengi waliomba. Kina Danieli walipoomba, what they were praying for, they got more than that. Mungu alitenda mambo mengine makubwa. Hana alipoomba, Mungu alitenda mambo mengine makubwa kushinda yale ambayo alikuwa anaombea. Wandugu na wadada, maombi yako yanafanya kazi kubwa katika ulimwengu wa kiroho. Mambo mengine ambayo maombi yako yanafungua is unmeasurable. Mambo mengine ambayo maombi yako yanafungua, ndugu na dada, hayawezi kupimika, na mambo mengine hayawezi onekana na macho ya kawaida. Tutakapofika mbinguni ndio tutajua. Haleluya. Maombi yako yanaweza fungua mtu ambaye atakuja saidia hii Kenya, economy ya Kenya iwe namba 1 kwa ulimwengu. Maombi yako yanaweza fungua katika ulimwengu wa kiroho kuwe na uzazi umefunguliwa, ya kwamba kunapatikana watu, mapasta, watumishi ambao wata release revival katika ulimwengu. Haleluya. Maombi yako yanaweza zaa president. Maombi yako yanaweza zaisha president katika familia yenu, iwaondoe katika mambo ya shida na tabu na masumbuko yale yalipitiwa na wazazi wako na wengine, ina kuseparate. Maombi haya huleta tofauti. I believe in intercession, sababu nimeona Mungu akifanya mambo mengi, nimeona Mungu akifanya mambo makubwa. Niko katika hiyo point ya kwamba maombi urelease power ya uzazi katika womb ya kiroho, mambo ambayo watu hawajaona, mambo ambayo ni Mungu tu anajua. Mambo haya yako hata katika Biblia. Ukiangalia kitabu cha Luka, kabla Yesu hajazaliwa, mama mmoja alikuwa anaitwa Ana, alikaa hekalu akiomba kwa sababu ya Yesu kuzaliwa. Hata Yesu hajazaliwa. Simon alikaa akiomba katika hekalu na Yesu hakukuwa amezaliwa, ili maombi yake ya release katika spiritual womb, katika tumbo ya uzazi ya kiroho, mahali ambapo Mungu alikuwa ameweka hii siri ya vile Yesu atakavyozaliwa. Unaona, Mungu anaweka watu wawili, mama moja na baba mmoja, waendelee na maombi.
Wandugu na wadada, Biblia ina support uombezi na inaonyesha nguvu na speciality ya ukombozi. Wakati mwingine sababu maombi haya ya ukombozi, sababu una exert some pressure, some power, unaweza choka. Na pia kwa sababu masaa ya ku release mambo haya ninayozungumza yanategemea na kalenda ya Mungu na yanategemea na masaa ya Mungu. Na masaa ya Mungu inasema one day is like 1,000 days, 1,000 years. And 1,000 years is like one day. Kwa hivyo ndugu na wadada, inatutesa sababu sisi tunakaa hii dunia. Na hii dunia tuna clock yetu ambayo ina masaa 12 ama 24. Na mambo yetu yote ni guided katika hiyo clock ya masaa 24. Hapo tuna masaa ya kukula, tuna masaa ya kutembeleana, tuna masaa mengine ya kwenda darasa, tuna masaa mengine ya kazi zetu, tuna masaa ya kulala. Lakini saa ya Mungu haina masaa kama hayo. Kwa hivyo ukimngojea na masaa ya saa hizi zetu utakuwa disappointed. Ndiposa ninaomba katika jina la Yesu, Mungu akusaidie kuwa katika masaa ya Mungu. Kuwa katika masaa ya Mungu ni kuwa katika hali ya kuomba na kuamini imetendeka. Ya pili ni kuomba na kumtarajia Mungu hata kwa yale ambayo hawezi kutarajiwa. Unaomba, unabaki ukitarajia Mungu. Na mtu aliye katika matarajio hahesabu masaa. Yeye hutulia wakati tarajio lake litakapotimia. Haleluya. Kile ambacho kitakusaidia ni kuwa na imani ya kwamba yeye aliyetuita, yeye ambaye tunamuomba ni mwaminifu. Mambo haya yote yanapofika mbele za Mungu, wa ndugu na wadada, yana reflect moyo wako jinsi ulivyo na tumaini kwa huyo Mungu, na vile ulivyo na heshima na huyo Mungu, na vile ambavyo unanyenyekea mbele ya huyo Mungu. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Hiyo ndio ambayo inathibitisha vile moyo wako umevunjika mbele za Bwana. Biblia inasema ya kwamba Zaburi 51 na mstari wa 17. Zaburi 51 na mstari wa 17 nasema, the sacrifice of God are a broken spirit, a broken and a contrite heart, O God, thou will not despise. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hautaudharau. Moyo uliovunjika, moyo uliopondeka mbele za Bwana ni moyo unakaa namna gani? Ni moyo ambao unakaa na matarajio, ni moyo ambao unakaa na matumaini, ni moyo ambao una imani na huyu Mungu. Moyo uliopondeka ni moyo ambao pale uko sasa una imani ya kwamba Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake. Moyo huu uliopondeka ni moyo ambayo ulionyenyekea mbele za Bwana kwa matumaini, ukijua ya kwamba matumaini yangu iko kwa Bwana na mimi siwezi kujiwezea kitu chochote. Moyo uliopondeka ni moyo ambao unaonekana kama ni mdhaifu kwa mambo ya dunia, lakini una nguvu katika mambo ya kiungu. Haleluya. Moyo uliopondeka mbele za Bwana ni moyo ambao unamwamini kumtegemea Mungu ya kwamba mambo haya ninayopitia sasa, mambo haya niko nayo sasa, ni Mungu tu ambaye anaweza kuyadhibitisha, ni Mungu tu anaweza kuifanya. Msaada wangu unaweza toka kwa Mungu. Haleluya. Huo ndio moyo uliopondeka mbele za Bwana. Ni moyo wenye level kubwa ya matumaini kwa Mungu, level kubwa ya kumtumaini Mungu. Ni moyo ambao hauangalii kando na kando. Katika kitabu cha Warumi 8, unaona Warumi 4, tunaona mtu wa Mungu ambaye anaitwa Ibrahimu 18, ya kwamba yeye alipoambiliwa na Mungu, akakaa akimwamini Mungu kwa kutarajia hata yasiyoweza kutarajiwa. Hakuhesabu masaa na masiku. Biblia inasema hivi, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi kama vile Mungu alivyonena ama alivyoahidi.
Na kumwambia hivi ndivyo kutakavyokuwa kwa uzao wako, ili apate hiyo. Wandugu na wadada, 19 ama 18, ili apate hiyo alimwamini Mungu kwa kutarajia. Sasa tunaona moyo wa Ibrahimu, moyo uliovunjika mbele za Bwana, ndio najaribu kudefine. Ni moyo ambayo una matarajio zaidi ya yale yanaweza kutarajiwa. Na hii ndio ilimfanya Ibrahim apite mtihani na apate kuwa baba wa mataifa. Mstari wa 19 inasema nini? Biblia inasema yeye asiyekuwa dhaifu wa imani. Kama vile ni analyze mambo matatu manne, nikasema moyo uliovunjika ni moyo wenye imani. Huyu Ibrahimu alifikiri hali ya mwili wake ulivyokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya utasa wa tumbo lake Sara alikuwa anajua. Sasa hapa kile nasema moyo uliovunjika, uliopondeka mbele za Bwana ni moyo ambayo nimesema wenye imani kubwa, wenye matarajio kubwa. Hata Ibrahimu akijua mke wake katika standard za dunia hatapata mtoto, lakini sababu Mungu alisema atapata mtoto, akakaa akiamini. Moyo uliovunjika ni moyo wenye imani ambayo imepita matarajio. Haleluya. Moyo wenye uliovunjika, uliopondeka rather, ni moyo ambao umepita nini? Matarajio. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaona ya kwamba huyu mtu wa Mungu Ibrahim, moyo wake ukawa umebondeka. Zaburi 34 na mstari wa 18. Biblia inasema 34 na mstari wa 18. Kwako wewe mwombezi, najua ya kwamba ndugu na dada, umekuja hapa kuombea mambo mengine. Umeomba, umeomba, na pengine yako umeanza tu kuomba jana. Usikufe moyo. Usikufe moyo. Pengine umeomba wiki moja, usikufe moyo. Mungu hajakunyima. Haleluya. Kukawia si kunyimwa. Biblia inasema Zaburi 34 mstari wa 18 ya kwamba Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na kuwaokoa waliopondeka roho. Hapa nataka kuleta hivi ya kwamba saa hiyo unasikia upweke sababu ya kile unaomba haujapokea. Saa hiyo unasikia kwamba ni kama umewachiliwa, Bwana yuko karibu na wewe. Moyo uliopondeka ndio attract presence ya Mungu. Moyo uliopondeka kwa matumaini. Nimesema matumaini, matarajio, imani. Haleluya. Matumaini, tarajio, imani. Nirudie tena. Mtu ana matumaini itakuwa sawa. Nina imani Mungu ni wa haki. Ninatarajia. Haleluya. Ibrahimu alitarajia yasiyoweza kutarajiwa. Can you imagine? Bibi yake anapitisha miaka 80 na bado anatarajia. Yeye amepitisha miaka 100 na anatarajia Mungu. Hiyo ndio ilimfanya ikadraw the presence of God. Biblia inasema hivi ya kwamba Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo. Hiyo ni kusema wenye matarajio, wenye imani. Haleluya. Wenye kumngojea Bwana. Mungu huja karibu nao. Saa hiyo unasikia kama uko peke yako au uko peke yako, Bwana yuko karibu na wewe. Ndugu na dada, mambo ambayo umekuwa ukiombea, maombi hayajapotea, maombi hayapoteagi, yamefika mbele za Bwana, yamedraw attention ya Mungu, yamedraw presence ya Mungu. Lakini kwa sababu yatarudi yakiwa so loaded, lazima yawe prepared. Ya Ibrahimu sababu yalikuwa yawe na effect mpaka today. You can imagine the many centuries mpaka today. Maombi yake na kuvumilia kwake na matarajio yake bado inasaidia Waisraeli. Hata sisi ni msaada wetu. Kwa sababu yake kuwa hivyo, akawa baba wa mataifa. Na kama aliharakisha, na kama alivunjika moyo, haleluya. Na kama Hana alivunjika moyo, na kama mwaka huyo mwingine alikataa kuja. Biblia inasema kila mwaka walienda kuomba, na wakienda kuomba kila mwaka, Hana alikuwa anaenda maombi. Na kama Hana angekufa moyo, hatungekuwa tukiongea mambo ya Samueli. Dada na ndugu, nilisema hivi, maombi yako yanaguzaga moyo wa Mungu, yanakoroga moyo wa Mungu, na Mungu ana release mambo makubwa. Nikasema nijirudie tena ya kwamba maombi, Kufanya wewe kuwa mshirika wa siri za Mungu, ukufanya wewe kuwa mshirika wa mambo ambayo Mungu anataka kutimiza. Kile wewe unaomba unakiona hapa in the surface, lakini deep inside kuna mambo makubwa Mungu anatimiza na maisha yako. Hallelujah. Hiyo familia yako naombea, wacha tu kuona tustabu uto, ona Mungu ata release neema kubwa kwa hiyo familia. Hiyo kanisa yako naombea, ona Mungu vile ata release mambo makubwa katika hiyo familia. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kwa njia nyingine pia, intercessors are midwives of destinies. Hallelujah. And this is only for those who refuse to give up until spiritual truth takes shape to be manifested in the physical. Sijui nitasema hiyo na Kiswahili namna gani. Hallelujah. Ya kwamba uombezi uzaa destinies. Uombezi wa Hana ulizaa destiny ya Samueli. Uombezi wa Daniel ulizaa destiny ya wana wa Israeli. Lakini hii, wandugu na wadada, inaonekana tu kwa wale ambao hawakufi moyo, wale hawakati tamaa. Ndipo Biblia inasema, Yesu akasema katika kitabu cha Luka, wanadamu inawapasa kuomba na wasikate tamaa. Luka 18 mstari wa kwanza. Wanadamu inawapasa kuomba. Haleluya. Na wasikate tamaa siku zote. Inawapasa kuomba siku zote na wasikate tamaa. Hizi nguvu za kuzaa destinies si za wale watu wa kuja leo, kesho amepotea, kuja leo amechoka. Ni za wale ambao wanazingatia the mysteries of intercession. It is a mystery why God ana lay down mambo kama hiyo, lakini hatuwezi kumuuliza. Kwetu sisi ni kutii na kufuata. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nataka kusema wale ambao ushiriki na Mungu katika mambo haya makubwa ni wale wanaweza kuvumilia. Hallelujah. Na Biblia inasema, Mungu mwenyewe anasema katika kitabu cha Isaya 66 na mstari wa 9, 69. Huu ndio uaminifu wa Mungu. Nataka kusoma sasa. Isaya 66 mstari wa 9. Isaiah 66 and verse 9. Biblia inasema ya kwamba, Kiingereza, shall I bring to birth and not cause to bring forth, says the Lord. Shall I cause to bring forth and shut the womb, says the Lord God. Hallelujah. Rejoice with Jerusalem and be glad with her, all ye that love her. Rejoice for joy with her, all ye that mourns for her. Hata kama wewe uko katika huzuni, hata kama uko na furaha, Bwana hawezi kuleta jambo ama mtu katika madakika za kuzaa. Hiyo ni kama kusema, anasema hawezi omba, hawezi fanya maombezi na Mungu akose kufanya kitu. Mstari wa 9. Hallelujah. Yeye ndio anasema, will I do that such thing? No. Siwezi kuleta kitu mtu aanze maombi, aanze kuchaji womb ya kiroho izae, alafu ikatishe. Kwa Mungu hakuna spiritual abortion. What you start, ukiendelea lazima itazaliwa. Na kama Mungu mwenyewe hawezi kosa kuzalisha, sasa ni juu yako wewe, na wewe usikate tamaa. Naamini hapa kuna waombezi wale wako hapa Mispa na wale wananisikiza, wandugu na wadada ambao wako katika level ya kukata tamaa. Usikate tamaa. Mambo makubwa hayajaonekana na watu, ndio Mungu amekuwekea. Maombi yako yataleta transformation kubwa. Bwana asifiwe sana. Mungu hawezi anza a divine process aikatishie katikati. Hiyo si character ya Mungu. Lakini na sisi upande huu, sisi ndio tunaweza kujikatishia yetu. Tukianza maombi na tuanze kuendelea mbele, tukatishe. Lakini si Mungu anakatisha.
Lazima ujipe nguvu ndugu na dada. Saa ingine nimesema maombi uchosha, sababu ya huu mwili ni wa dunia hii na mawazo haya ni ya dunia hii. Lazima ushinde, ushinde. You know, if you know what I mean. Lazima ujishinde, ujishinde ili ushinde. Hiyo ni vita lazima upigane nayo. Saa ingine unasikia kama utakufa, au utakufa, tuendelee mbele. Tumekuwa hapa kwa maombezi miaka na miaka na miaka, hatujakufa. Sisi ni ushuhuda mbele yako. Madhabahu haya Mispa yamekuwa hapa kila siku for the last over 30 years. Watu wakiomba na sisi tukiwa hapo. Si wengine walikuwako alafu sisi tumekuja? Hapana, hata sisi tulikuwako. Tulianza tukiwa vijana, sasa tumekuwa wazee. Hatujaona Mungu akiaibisha muombezi. Ushuhuda ule nimesikia ni mwingi, ukiandikwa vitabu hauwezi kutoshea. Mambo makubwa yasiyoweza kutarajiwa. Unaomba ukiwa na shida hii, unaomba Mungu anakuinulia upande ule mwingine. Unaombea watoto wako hapa, Mungu anawainulia upande ule mwingine. Unaomba sababu ya kanisa yenu shida hii, Mungu anainulia upande ule mwingine. I'm amazed vile Mungu hutimiza mambo yake. Amazed kwa vile Mungu anajua kushift, mambo ya suit his righteous purpose. Kama hivyo alishift maombi ya Hana yaka release his righteous purpose. Alafu mimi nachukulia hii ni privilege. Ati Mungu anaweza kugojea maombi ya mwanadamu ili ya cause aweze ku release something divine. Na take hii ni privilege wa ndugu na wadada, ya kwamba yale mambo Mungu alikuwa amepanga siku ya Hana, ati alikuwa amekaa amengojea nani ataanza maombi na mimi nianze mobilization. Hana alipoanza maombi na Samuel alipozaliwa, unaona everything changes. Biblia inasema ati wakati wa Eli Mungu hakuwa akiongea, lakini Samuel alipoletwa kanisani Mungu akaanza kuongea. Akamwamsha usiku. Wako compound moja na Eli. Eli asikii Mungu, Samueli anasikia Mungu. Samueli sababu ni mtoto anasema nani ananiita? Anarudi kwa Eli, umeniita? Anaambiwa hapana. Mpaka mara ya tatu Eli akajua huyu mtoto anasikia Mungu. Lakini Biblia inasema wakati huo sauti ya kiroho ilikuwa adimu, ilikuwa imepungua, haikukuweko. Lakini kwa sababu ya mama Hana, hili neno limenibariki, hili neno limeniweka moto, hili neno limenisaidia, nitaendelea na maombi. Oh, hallelujah. Kingdom of God one day will tell a story of what we gave birth. Because I believe not only here, it's everywhere. God is giving, is releasing his righteous purpose. Wandugu na wadada, ndiposa Biblia inasema Mungu alitafuta, si pastor, na mapasta walio hapo usinipige na mawe. Mungu alitafuta mtu ambaye anaweza kusimama kwenye mwanya, mtu ambaye anaweza kusimama aombe. Mungu hakutafuta mwalimu wa neno. Wakati Mungu anataka kumobilize mambo makubwa, huwa anatafuta mtu atakayesimama kwenye mwanya, mwombezi. Hallelujah. Mwombezi atakayesimama kwenye mwanya. Mungu huwa ana cause mambo fulani kutendeka, ndio mwombezi arise up. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu hawezi kukosa kutenda. Kwa hivyo ni upande wetu. Basi kubath makusudi ya Mungu ni kuwa kitu kimoja na Mungu. Mwombezi ni company ya Mungu. Mwombezi ni company ya Mungu. Kama Mungu alikuwa anangojea mtu aombe, akaona Hana, sasa Hana akawa mtu wa company ya Mungu. Yale Mungu alitaka kutimiza, Mungu akawa mshirika, Hana akashirikishwa katika mambo hayo ya kibingu. Nilianalyze nikianza ya kwamba Hana alikuwa anaombea mtoto moja, lakini Mungu hakumpea mtoto moja. Kwanza Mungu alimpea watoto 7. Lakini what I'm trying to bring, Hana aliomba mtoto. Kumbe Mungu alikuwa anataka kuhani. Kumbe Mungu alikuwa anataka mtu wa kusanya Waisraeli pamoja wamrejee. Mungu alikuwa anatafuta mtu wa kuinua madhabahu tena. Na Mungu alikuwa anatafuta mtu wa kuongoza jeshi katika ushindi, katika maombi. Katika 1 Samuel chapter 7, Wafilisti wakafikiria ni kama kawaida. Hawakujua Samueli ameita watu wapi? Mispa kwa maombi. Wakakuja kupigana nao. Wandugu na wadada hawakujua mwombezi ameshasimama. Ameshasimama mlima wa Mispa. Akaanza kuomba Samueli. Mbingu ikaguruma, mbingu ya Mungu ikaguruma.
Haleluya. Kumbe huyu mwombezi alipoomba, attention ya mbinguni ikawa drawn kwa wana wa Israeli. Lakini kabla hajazaliwa, Waisraeli walikuwa wanashindwa. Mnakumbuka hata sanduku la Torati lilikuwa limeibiwa. Walipeleka sanduku la Torati mpaka vitani, hakuna Mungu hakuonekana. Lakini huyu kijana Samuel sasa amegrow kuwa kuhani. Haleluya. Kwa sababu ya maombi ya nani? Ya mama yake Hana. You don't know what your boy is going to be. You don't know what your son, your girl is going to be. You just don't know. Sasa unaona anashika aggregate W, yani ameanguka yote flat. Wacha ile ambayo D. Sasa ameanguka zaidi ya F mpaka ile anaenda Z. You don't know that Z what will produce. Usicomplain. Usicomplain ashikagi hesabu. Usicomplain ashikagi sijui hiyo ingine inaitwa nini. Because maombi yako yana nguvu kushinda those aggregates. Sisemi watoto wasisomeshwe, lakini wakati mwingine kule tunawasukumia waende, siko Mungu anataka waende. Maombi yako ni nanga kubwa ya kumshikilia mtoto wako. Maombi yako ndio yanamshikanisha mtoto wako na makusudi ya Mungu. Maombi yako wa ndugu na wadada yanashikanisha familia yako na makusudi ya Mungu. Just imagine mbinguni Mungu vile alifurahia alipoona Hana anaomba. Nimengojea nione kama kuna mtu. Biblia inasema Mungu aligojea aone kama kuna mtu atakayesimama katika mwanya. That means kila wakati Mungu angalia aone kama kuna mtu. Wewe kuja leo maombi hapa dada na ndugu, mbingu inashukuru. Mbingu inashukuru. Oh, hallelujah. Mbingu inashukuru. I know that. It is there in the Bible. We see it every other time on this mountain. Mtu anakuja hapa na machozi. Siku nyingine atakuja hapa akifurahi. Mtu anakuja hapa hata pesa ya kwenda nyumbani hana, anarudi hapa akiwa na gari yake. Mungu amegeuza mambo yote. Tunakuta mtu ambaye mambo yake yamekwisha, iko flat, anatafuta dawa ya kujiua. Kumeshakuja watu hapa. Anapita pale barabarani akienda huko Kreta kujiua na kamba na dawa. Mungu anamwambia ingia Mispa kwanza. Anaingia Mispa. Akiingia Mispa, Mungu anamshughulikia. Kumbe yale maombi tumeomba yamevuta mtu alikuwa anaenda kujiua. Huyo mtu siku moja nilimkuta mahali fulani akihubiri, aliponiona alifurahi. Tumeona watu hata boma zao ni kuanguka zinaanguka, lakini wandugu na wadada wanapovutwa kwenye maombi, haleluya, mambo makubwa yanatendeka. Siku moja nilikuwa usiku hapa ninahubiri usiku, mkutano wa kesha ya usiku, sasa ile holi yetu ndogo pale. Alafu sasa ile nilikuwa nahubiri, nikaona mama mmoja amekaa hapa mbele yangu tu, mzee mmoja ni kulia analia machozi. Sasa ile naita altar call, mzee akakuja mbio hapo mbele akalia, akalia. Pale nyuma nikaona mama mwingine ametoka, anakuja naye anaanza kulia. Upande mwingine naona msichana mwingine anakuja akaanza kulia. Sasa baada ya kuwaombea na mambo mengine, sasa ndio mzee aliniambia, leo mimi nilikuwa napeleka huyu bibi yangu huko Subukia kwao. Wametoka mpaka Nairobi, wamefika usiku. Lakini walipofika pale wakaona ubao ya Mispa, huyo mama alikuwa ameshakuja siku moja hapa maombi. Akamwambia mume wake, nilikuwa hapa maombi. Mzee akaingiza gari. Na wametoka Nairobi wanaenda kuachana. Wametoka Nairobi wanaenda kwa wazazi wawachane, ni usiku. Walipokuja wakuta na sisi tunaendelea na maombi hapa. Mungu akageuza mioyo yao. Haleluya. Walitoka hii nyumba wakiwa wameshikana. Na wako pamoja mpaka leo ninawajua. Mungu aliinua mpaka biashara zao. Wandugu na wadada, maombi, maombi uguza moyo wa Mungu. Maombi yako juu yatazaa nini? Neno langu la leo ni nini? Ya kwamba maombi ugenerate nguvu za uzazi ya mambo makubwa, mambo yasiyojulikana na wanadamu, mambo yasiyoonekana na wanadamu. Hallelujah. Maombi births God's purpose. Maombi births God's purpose. I believe it in Jesus' name that you are coming here, it's not normal. God wants to do something more than what you think. Hallelujah. God wants to do something bigger than your mind, bigger than your imagination. Hallelujah. Ni katika maombi ndiposa need zetu zina meet divine purpose. And this is the good part of it. Ni katika uombezi shida zetu zina meet Divine purpose. Is what I've been talking here for the last many, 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 many minutes. This should make you be very happy. That your need meets with God's purpose. It's amazing that you can be crying and hurt, and when you come to pray, you meet divine purposes. That's what happened to Hannah. Yes, that's what happened to Hannah. Maombi yako si marejareja tu vile unafikiria. No, maombi yako yana nguvu ya kuguza moyo wa Mungu, yana nguvu ya kugive birth God's purpose, yana kufanya uwe a partaker of something God has been wanting to do in your family life. In the name of Jesus. I feel heaven is open in the name of Jesus. If you can raise up your hand, I feel heaven is open. Maombi yako Bwana ameyapokea. Maombi yako Bwana ameyapokea. Kama bado una tashwishi, your need ina meet divine purpose. Ina meet divine purpose. Oh, in the name of Jesus, your need ina meet divine purpose. I pray that in the name of Jesus. Divine purpose ya Mungu ya kuinua familia yenu. Divine purpose ya Mungu ya kusaidia hata mji wenu. Divine purpose ya Mungu ya kusaidia country hii. Divine purpose ya Mungu ya kusaidia kanisa. In the mighty name of Jesus. Rapakarabo shatalaba. I believe it in the name of Jesus. Oh, Yesu nakuamini. Yesu nakutegemea. Yesu nakuamini. Yesu nakutegemea. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Rapakarobo shatalaba shitelebe. Rapakarobo shatalaba selebe. Rapakarabo rebeambolobo shalaba. Reperebe shantoroba sikarabe. Raparaba shelebe. Rapakaraba. Oh my God, my Father. Asante kwa kila mwombezi. Asante kwa kila mwombezi ambaye amekuwa akiomba siku ya leo. May this prayer meet divine purpose. May this prayer birth divine purpose. Desire divine purpose. Desire divine purpose. Desire divine purpose. In the mighty name of Jesus. Desire divine purpose. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Inua mikono yako. Kutana na divine purpose za Mungu. Kutana na divine purpose za Mungu. Leo naombea maombi yako. Maombi yako ndugu. Maombi yako dada. Moyo wako karibu uvunjike. Oh, leo naomba katika jina la Yesu. Ikutane na divine purpose. Hapo ndipo nguvu za uzazi wa kiroho unapatikana. Ninaomba Baba, ninaomba Baba, kila yote amekulilia leo kama muombezi, usimruhusu atoke bure. Na vile umesema hauwezi leta dakika za kuzaa na kukose kuzaa. Leo nasema hizo dakika ziwe ndio hizi, ziwe ndio hizi, ziwe ndio hizi. Raparaba shelebelebea salama.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.